Nilikuwa naanguka, saa mamangu akanipata, akanisaidia. Hata majirani hawakukuwa wanataka kuniona nikicheza na watoto wao.
Ni Mary Moraa, msichana mwenye umri wa miaka 16 ambaye aliishi na ugonjwa wa kifafa kwa muda mrefu bila ya kujua la kufanya. Mary anasema kuishi na ugonjwa wa kifafa si rahisi kwa kuwa ina changamoto mingi, lakini siku moja msamaria mwema alijitokeza na kumsaidia kupokea matibabu hadi akapona.
So ilikuwa tu inabidi tu nikae home. Na sometimes nilikuwa nashindwa kutoka kwa kitanda juu nilikuwa naogopa kuanguka. Hata kuoga ilikuwa shida, singeweza kuoga peke yangu. Sasa ilikuwa kazi yake tu kukuja kunifanyia kila kitu. Nikienda shule watoto wanani avoid, hataki kuniona. Sasa hata kuchukua lunch ilikuwa shida, hata kwenda break ilikuwa shida. Sasa nilikuwa nangojea mamangu anakuja ananiletea lunch. Sometimes mama alikuwa anakuja ananipea dawa, lakini dawa nilikuwa nimepewa mingi. Nimezunguka hospitali mingi, nilikuwa napewa dawa mingi, lakini mama alikuwa ananiachia dawa.
Hali ni sawia kwa Daniel Tanui mwenye umri wa miaka 26 ambaye anafanya kazi ya kucheza muziki katika maeneo ya burudani, ambaye anasema ugonjwa huo ulimpata akiwa darasa la 8, mara nyingi akipoteza ufahamu.
So what triggers hiyo inatokea wakati maybe nimechoka zaidi, but when I'm busy haina nafasi, like I have to think this and this, haina nafasi yako ya kustrike.
Hata hivyo, kulingana na Daktari Hedi Chengo, mara nyingi mtu hupoteza ufahamu kwa muda wakati ambapo mawasiliano yanapokosa kufika kwenye ubongo.
Mawasiliano yakiwa hayatakuwa sahihi kwa sababu yoyote ile, mtu sasa ndio anaweza akapata ile tunaita seizure ama kile kipindi ambacho ni kipindi cha kifafa. Inaweza ikatokea kwa kitendo, mtu akaanguka na akaanza kutetemeka mikono na miguu, ama shingo ikaenda upande, macho yakaenda upande, mara nyingine akajiuma ulimi, wakati mwingine hata akaenda haja ndogo ama kubwa.
Kulingana na utafiti, wanaume wengi wamepata ugonjwa wa kifafa ikilinganishwa na wanawake, majeraha wanaopata kwa kichwa yakichangia pakubwa pamoja na masuala tofauti. Vilevile, Daktari Wycliffe Mogoa anasema ugonjwa wa kifafa una tiba ikiwa mgonjwa atafuata maagizo ya daktari.
Most of the time, people have got different beliefs that this thing is not treatable. So they start treatment, and before the drugs reach the therapeutic levels, they have given up. But if the relatives and the patients are, take the instructions, within 3 to 6 months, you will have achieved therapeutic levels, and the patient with patience for the next 2 years is treatable.
Aidha, Daktari Mogoa anashauri wagonjwa wa kifafa kupewa ushauri na saa na wasitengwe katika jamii. Fred Majiwa, mmoja wa wale ambao hupeana huduma ya kwanza, anaeleza utaratibu ya kupeana huduma ya kwanza kwa wagonjwa wa kifafa.
Kitu cha kwanza cha kufanya ni kuhakikisha umetoa kitu chochote ambacho kinaweza kumjeruhi kwenye eneo la kichwa, halafu utamwacha akiendelea kutisika hivyo. Halafu punde tu hiyo kutikisika utakuwa umemalizika, utamweka akilala upande.
Ripoti ya Shirika la Afya Duniani WHO inaeleza kuwa nchi zenye kipato cha chini na cha kati, vifo vya mapema miongoni mwa watu wenye kifafa ni vingi zaidi kuliko katika nchi zenye kipato kikubwa. Sababu za vifo hivyo zinahusishwa na uhaba wa huduma za kiafya wakati mgonjwa anapoanguka au matukio ya kuanguka yanapofuatana, na pia sababu nyingine zinazozuilika kama vile kuzama majini, kujeruhiwa kichwa na kuugua. Aidha, ripoti imefafanua kuwa kwa takribani nusu ya watu wazima wenye tatizo la kifafa wana angalau shida nyingine moja ya kiafya. Kwa watoto wenye kifafa, takriban asilimia 30 au 40 wanakumbana na ugumu katika kukua kiakili na uwezo wa kujifunza.
Hata kuoga ilikuwa shida, singeweza kuoga peke yangu. Sasa ilikuwa kazi yake tu kukuja kunifanyia kila kitu. Nikienda shule watoto wanani avoid, hataki kuniona. Sasa hata kuchukua lunch ilikuwa shida, hata kwenda break ilikuwa shida.
Jina langu ni Vincent Kimutai, makala maalum ya ugonjwa wa kifafa, kaunti ya Nakuru.